Kitoka Mombasa nikapatana na huyo mama. Sasa hata ndio umpige hata hiyo kuni lazima kwa mavitu. Na juu ukiamka ukiwa sober na sasa huyu naangalia sasa huyu mama kai, nilikuwa hapa ile tei ilikuwa hapa kwa kitanda yangu hapa kando. Kimpiga miti lazima kwa mavitu. Hiyo unaikula kama chakula. Unajua unaipiga, unaenda kule chini, unainyonya, unailamba, unafanya nini, unarudi eh. Lakini sasa kama uko sober, hata kutembea naye kumshika hivi mkono huwezi. Lakini ilinipata nikiwa kwa bar. Hiyo sasa ilinipata. Sasa tukakuwa tumeoana. Na kijana yake ni mkubwa. Kuna siku alinipata madhaka alinitoa mbio nduki. Lakini mamake bana anakufuata, umetolewa nduki anakuja kwa nyumba yako. So dakika ya mwisho nikaona huyu mama atakufa kwa sababu kwao kuna do. Huyu akikufia kwa mikono yangu kwa sababu alikuwa ashaanza kubadilika skin. Sasa ilikuwa kumuaffect skin, ishaanza kuwa black, miguu zimeanza kufura. Nikaona sasa huyu ni kama nitakuja nitashikwa, akikunifia kwa mikono yangu nitashikwa, na kwetu hakuna do. Si nikamrudisha kwao. Sasa wa pili tena kwa Baesa tena tumepatana Spider. Ai, nikiwa Rongai kapata mwingine wa wako, alikuwa anafanya ako na hizi tour safaris. Huyo ni Mtanzania, alikuwa na Range Rover, lakini maisha utakaa poa. Alikuwa na Range Rover. Piga kuni, patia gari, wewe una floss hapo, wewe ni kijana. Lakini gari si yako, ni ya mzee, mzee yako Tanzania. Unaona? Wewe una floss na gari yenye si yako. Eh? Jibambe, unaona? Ikupitisha yani usikie hiyo ku floss, kujisikia kuna gari, kuna pesa. Akikupea do bado unapeleka kademba yako tu bado. Unaona? Umekulipia nyumba. Tena hiyo tulikuja tukajulikana. Ai, tena bwanake sasa siliharibiwa hiyo tena relationship. Bwanake kujua namkula, salimfukuza. Na ni mtu ako na pesa, ni mtu mwenye watoto wake mmoja ni lawyer, mwingine ni pilot. Lakini sasa ukakuja hiyo relationship tena nikakuja nikaharibu tena. Unaona? Lakini sasa ni yeye alinianzishia, si mimi. Sasa nimemaliza shule, ni kazi umeanza kazi ya socket na nini. Ni yeye anaanzaka kukuuliza, wewe uko na dem? Anambia mimi hata sijui hiyo maneno. Mtu uko kwa bedroom anakuinamia na unaona ni eh? Piga bend over hivyo wewe unaangalia aga alafu kwani itasimama unapita naye. Mama nimekuwa nao ni watatu. Mamas I think wanapenda watu wamesoma.
Ehe.
Mtu at least wewe ni asset. Unaona kama sasa mimi wanajua tu wanaweza kutumia. Ukifanya kazi unampatia pesa. So hawatakangi mtu mwenye tu ako tu. Juu ukikaa kama wewe hujasoma, hauna anything, yani wewe tu ni kumtegemea, hiyo hawatakangi. At least pia wewe unaweza fanya kitu. Lakini hawataki mtu ako idle. Mtu mwenye hajasoma, yani mtu wanataka mtu mwenye hapa ako sawa, kwa stairs hapa kwa thinking capacity yako uko sawa. Pande ya mtu pia unaichangamkia, unajua pia ni kazi pia kivyake.
Do you think utakuja kuwa na familia yako ukitembea nao wamama?
Ai, hapana, huwezi.
Unaona uko ready kupokea demu mwanze life?
Sahii sasa unaona tena niko msiki. Sasa atanipenda na pia hii nguvu ya chini sasa haisimami. Hii nguvu hapa imekataa. Na niko msiki. Hata nikimchukua bado tu si nitagongewa. Sasa nitagongewa.
Regret yako ni gani kwa life?
Regret yangu sana ya kwanza ni kuibiwa. Kitu ya pili sahii sina do. Niko msik, huna bibi, huna pesa, hauna shamba, hauna nini. That's my regret. Sina mzazi, silikwambia sina baba na mama. I'm just there. So nililelewa na maanti. Na anti ndio alinisomesha, alafu baadaye tena tukikosana nikienda kwake ananiambianga ati hata afadhali mimi, ati afadhali yeye sasa kwa sababu yeye hajaenda shule lakini ako na maploti. Lakini mimi niko na nini nilikupeleka shule? Sasa wewe uko na tena huko home tena wanipendi. Unaona sasa hakuna mtu ananitaka. So nikashindwa nikaa mimi ni mtoto nimezaliwa, ni mimi ni mtoto wa kasi. Sina mama, sina baba, sijapata parental love. Niko tu. Na kupigwa silikuonyesha paka likatwa na kisu huku. Auntie alinikatanga paka na kisu. But I was very bright student nikiwa shule. Oh, you are my dad by the way. You mentor me so much na unanipenda kabisa.
Ni kwa nini mavijana hawaoi?
Marriage itakuwa contract. Jukaa hawezi timiza, azini itakuwa tu nikaa mnaandikishiana siku mtamaliza. Azini kaa ni wiki 3 na kuwa bibi wiki Kuoa ni gharama kulingana tu na mimi cause napiga hesabu bado hujajiinua, hujaanza maisha bado, alafu ulete mtu mwingine mwenye utakuwa unamlisha, alafu tena mkidi tena akam. So unaona kwanza vijana sasa wanajipanga kwanza ndo waoe. Mademu hataki kuanzia down, wao wanataka tu wakuja wapate vitu ziko zishakuwa, as in wapate uko na kila kitu, wetu kazi yao tu ni kukairia. Madenge kwanza, madenge anajieka level yenye hadi hayuko. Unapata mdenge amepiga fiti, as in ana fake life, ana fake life, alafu akikaa kwako pande yako anataka wewe umwekee hiyo design yeye anataka kujieka. Na mimi siwezi.
Mm-hmm.
Kuna place itafika tu utapata kuna boy alipeana mkidi akaachana na yeye aende ajishughulikie huko. Au utapata hadi huyu mkidi atakuwa na wasistake akikosa kujuana. Juu maboi wanapeana mimba alafu anaachanisha huyo mdenge hivyo juu hajajianzisha kwanza.
Pombe iko na madhara gani? Hebu tukuje kwa pombe kidogo.
Kwanza na brain.
Imekudhuru aje?
Kitu ya kwanza ni laziness. Pombe laziness, unakunywa unafikiria ni kama utakuwa sawa, lakini hauko sawa. Utaamka asubuhi kesho stress rudi pale pale. Kwanza ina deal na brain yako. Kitu ya pili, uchafu. Tatu, food. Hata mwenyewe hutaki kukula, unaenda kwa hoteli kukula, appetite inapotea. Uwezi eti lazima wache ukatoe lock ndio kuje, na tena sasa ukitoa lock ukuli. So katika health wise inakuharibu. Haya, sickness pia imekuja imekuletea ugonjwa ya sasa, niko na shida ya problem ya kidney. Hapa nikikaa hivi nasikia uchungu kidney. Tukikuja katika financially inakuharibu pia. Unaikunywa kwa pesa financially, umepata labda hata 500 umekunywa yote, huwezi jiwekea hata pesa ya kesho. Mimi ni dhuru hizo zote nikiongea hivyo, everything. I'm normal but not 100%. Yeah.
Nini inakufanya ufeel you are not normal 100%?
Drugs sasa hapo imeniharibu, but mpaka saa hii niko na ugonjwa sasa, hata unaona tu, wacha utulie tu sasa. Sasa nimetulia tu, kukaa tu ningojee mpaka at least ile siku kichwa itakuwa sawa. Masomo ndio iko. By the way, I'm a graduate from Nairobi University. I got second class upper, degree holder. Yeah. Kitu chache inanisaidia nikikuja hapa. Kitu ya kwanza stress kwanza inatoka. Kitu ya kwanza ni change. Kwa hii church kuna change. Kitu hii church pia inasaidia ni kukuonyesha unafaa ku work hard because unapatia mpaka mtu kazi. Fanyeni kazi. Hiyo ni kitu ya tatu. Ingine yani hii church inanijenga kabisa kabisa. Ikifundishwa katika Bible, yani inakuingia kabisa, wote unaongea pia wewe inakuguza.
Hey, Pastor Steve, God akubless. Mahali umetutoa, kama mimi singekuwa hai. Venye nilifuata maagizo yako na maelezo yako na nikifuata church, mambo zangu zilibadilika kabisa.
Niko na kitabu hapa ambao nimeandika, na hii kitabu ni historia yangu. Na the reason niliandika hii kitabu niweze kufanya kazi ya Mungu kupitia ile pesa ninapata kwa hii kitabu. Kuna watoto ninalisha, kuna vijana ambao nina empower na ninasaidia. Na kwa hivyo unaponinunulia hii kitabu unanisaidia kubadilisha maisha ya watu. Ninaiuza 1000, lakini wewe unaweza ninunulia zaidi, maana ni ya kusupport kazi ya Mungu. Na wewe kwa kufanya hivi utabarikiwa. Na niko na mahali ambapo nataka kuweka vijana na wasichana washone, na ninahitaji mashini, ninahitaji material. Pia hapo mahali nataka kuanza mambo ya saloon, na pia nataka kuanza mambo ya catering, ya kupika keki mahali pale, na pia nataka kuanza mambo ya barber shop mahali pale. Ningewaomba tu muweze kunisaidia niweze kupata kila material ambayo ninahitaji, ili ninapotoa vijana kwa mambo ya madawa ya kulevya, ninapowatoa kwa mambo ya street, ninapowatoa katika dhambi, wanaweza kuwa na kazi ambao wanaweza jifanyia kwa mikono yao. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Methali chapter 4 verse 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, Maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Niko hapa tu kusema ya kwamba we need to guard our heart. Tunahitaji kulinda roho zetu. Kuna mambo ambayo haukubalishi yaingie katika roho yako, maana yanapoingia katika roho yako yanaharibu destiny yako, yanaharibu your future, yanaharibu your vision, your goals and your dreams. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo unafaa kulinda roho yako yasiingie ndani yako. Linda roho yako, dhambi isiingie kwa roho yako. Linda mambo ya ulevi, mambo ya drugs, mambo ya crime, mambo ya prostitution yasiingie kwa roho yako. Hata ukiyasikia unasema hiyo nimesema hayataingia ndani ya roho yangu. Linda roho yako, hata mambo ya witchcraft isiingie ndani ya roho yako. Unapoyasikia unasema witchcraft haitaingia katika roho yangu. Maana roho yako inahitaji kuhifadhi neno la Bwana. Roho yako inahitaji kuhifadhi the promises of God. Roho yako unafaa kufungulia mambo yaliyo mazuri na mambo yaliyo ya faida yaingie ndani ya roho yako.